Sawa, Elder Boy ni moja ya maproducer ambao kabla hajatoboa, yani kusema kutoboa kumfahamu, alianza kuaminiwa na Rama D. Lakini Rama D mpaka kesho hivi hafanyagi production sehemu yoyote zaidi ya kwa Elder Boy.
Oh yeah. Na
Shai kumuuliza.
Yeah.
Rama D ni moja kati ya legendary musicians wakali sana.
Yeah. Rama D alikuamini kwa sababu uko Hometown Records, ambapo kipindi kile uko I mean na really anakuachia majukumu, au ni kitu gani ambacho kilimconvince mpaka kesho unafanya naye kazi?
Of course. Yule bro bana ni mtu ambaye anapenda sana mtu mwenye talent. So mi nakumbuka nilikutana naye muda mrefu sana. Yani muda mrefu sana. Alafu nilikuwa mdogo yani nilikuwa ndo kama nakwambia niliingia kwenye game bado kuna vitu vingi nilikuwa
Shuleni.
Kadogo hapo kaenda bwai huko kakuta.
si So kuna ngoma ambaye mimi nilikuwa nimefanya Alikiba pamoja na jamaa mmoja anaitwa Jabi. So ile ndo ngoma ambayo ilimfanya Rama D aweze kufanya kazi na mimi kwa sababu aliaminishwa kwamba huyu jamaa ni mkali, lakini akawa hapana, anahitaji kuona nipe kitu. Nikamtumia hiyo ngoma, akaniambia wewe tunaenda kufanya kitu, na tukaingia studio tukatoa mangoma mengi, kuna mengine hajatoka mpaka leo.
Noma.
Yeah.
Kipenda Roho ndio ulifanya ile kwanza.
Kipenda Roho nimefanya, Kama Uwezi,
Kama uwezi.
Kama we bonge track kubwa sana.
Kuwa na Subira, ile kuwa na Subira ile ni ngoma ambayo ilifanywa na maproducer wengi.
Track kubwa sana hizo.
Unajua, yeah. Kwa hiyo kuna ngoma nyingi sana ambazo nimefanya mimi na Rama. Yes.
Na hadi album yake sijui EP yake baada ya kurudi
Rama.
Ya album ya Lady Jaydee na Rama D, Love Sentence, nimesimamia karibia
ulisimamia na Rama D.
Wow.
kwa asilimia kubwa sana. Yeah.
Basi na noma.
Kubwa, kubwa.